Kwanza hongera, umependeza.
Thank you.
Nataka tuzungumzie issue kubwa ambayo imetuleta hapa kwa sababu tukienda nje ya mada tutakuwa tunapoteza muda. Kitu ambacho amekifanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nataka uniambie kwa upande wako wewe, unaweza ukamwambia nini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Kwanza nimpongeze kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu sio watu wote ambao wana moyo kama huu ambao yeye ameuonyesha, na si watu wote wanapenda kufata yale mema au mazuri ambayo watu wamekuwa wakiyafanya. Na kikubwa zaidi, nazidi kuendelea kumtrust kwa vitu vyake ambavyo anafanya, kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka kipindi cha msiba wa Mheshimiwa au Reginald Mengi, aliahidi kwamba ataendelea kuwasapoti walemavu na kuangalia jinsi gani atakuwa akiwaenzi. So ni agharabu sana kuona mtu amepromise kitu na amekifanya kwa haraka zaidi. So naweza kusema ni kitu kikubwa and I'm very proud of kwa sababu ya mkuu wa mkoa wangu.
Sawa, wewe ulifanya lakini ilikuwa katika hali ya birthday, sio? Labda tutegemee kuona kitu ambacho unaweza ukafanya kwa ajili pia ya watu ambao hawajiwezi.
Okay, kikubwa ni majaliwa, kikubwa ni kipato. Nikisema kwamba nitafanya kitu kama hichi ikiwa mimi mwenyewe sijafanikiwa au sijabahatika au sijajaliwa kupata riziki kubwa ya kiasi hiki, nitakuwa muongo. Lakini kile kidogo ambacho huwa nakipata, alhamdulillah, huwa na share na watu. Mimi kila mwezi, I mean kila mwezi mtukufu huwa najitahidi na kusanya baadhi ya watoto yatima, huwa nafuturu nao. So alhamdulillah for that, kuliko kusema nitafanya kikubwa kumbe time haijafika na sitafika. Tuombe Mungu nikifanikiwa kufika huko inshallah.
Labda kwa tunaweza tukasema kwa upande ambao wewe ni mzazi na unalea pia, sio? Nataka nifahamu kwa mtoto wako unamkuza katika malezi ya aina gani ambayo yeye pia atakuja kuwa na heshima kwa watu ambao hawajiwezi.
Ndio maana nikasema mimi huwa najitahidi kila mwezi mtukufu huwa nakula na watoto yatima au nashiriki kwa watoto yatima kwa chochote nikipatacho. Na napoenda kushiriki huwa najitahidi kuwa na Kuki, au kama ni nyumbani basi Kuki huwa anakuwepo na anaona. Kwa hiyo the way anavyokuwa anakuwa anajua kwamba okay, kumbe kila mwezi huu ukifika huwa tunafanya hivi, au kila baada ya muda fulani mama huwa anafanya hivi. Kwa hiyo mtoto automatically namjenga yeye mwenyewe. Lakini nikisema kwamba mtoto nitamjaza kwamba unatakiwa usaidie walemavu, unatakiwa usaidie sijui nini, sidhani. Inategemea na wewe unavyomkuza na kuyaona kupitia wewe, sio tu umwelezee, hapana, ayaone kwamba unayafanya, basi naye akija atakuwa.
Safi. Labda kwa kumalizia tu, ni kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwa mwanao?
Nampenda tu, sina sababu kiukweli, sababu yule ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata kama ana vingine vibaya ni vya kawaida, lakini mwisho wa siku automatically najikuta nampenda the way alivyo, najivunia yeye, najivunia kuwa na yeye.
Asante sana.
Thank you.